Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Mungu anatafuta mtu. Maudhui ya maombi yetu ya leo ni kwamba simama mahali palipobomoka. Simama mahali palipobomoka. Mungu anatafuta mtu mmoja tu. Anatafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka, mahali palipoharibika. Kwa hiyo ninamfurahia Mungu kwa ajili yako. Mpe Yesu tena makofi ya shangwe. Haleluya. Amen. Basi naomba ukae taratibu kwenye uwepo wa Mungu. Asante waimbaji, Mungu awabariki. Tutakwenda kuomba, lakini kabla hatujaomba nitatoa neno la mwongozo la kutuingiza kwenye maombi. Maombi tunayokwenda kuomba ni maombi muhimu sana katika maisha yetu. Ni maombi muhimu sana ambayo natamani kila mmoja uweze ku note points ambazo zitakusaidia hata kuomba ukiwa nyumbani. Haleluya. Ninaomba tafadhali, tunapoomba maombi haya tunakwenda kuyaomba kwa ufahamu. Tunakwenda kuyaomba tukijua tunakwenda kuomba nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tutakwenda kuomba kama wanawake wa Women Warriors, namna ambavyo Mungu ametupa mzigo wa kuweza kuomba kwa ajili ya watoto, kwa sababu huduma ya Women Warriors inabezi sana kwa wanawake na watoto. Sasa kwa sababu ni wanawake na watoto, basi asubuhi hii tutaanza na kuombea familia. Tutakwenda kuombea familia. Kumbuka tuna mzigo kwa ajili ya watoto walioko gerezani. Watoto hao wako gerezani kwa sababu ya uharibifu wa tabia ambao imeharibika kwenye maisha yao. Tabia zao hazijakuwa sawa. Kwa hiyo tutakwenda kuomba kwa ajili ya watoto wetu ambao adui amewalenga, ambao adui amewatarget ili kuweza kuharibu tabia zao. Tutakwenda kuomba kwa ajili yao. Tutakwenda pia kuomba kwa ajili ya watoto ambao kwa sasa hivi wazazi wanakufa kwa kasi kubwa. Watoto wanabaki katika hali ya uyatima. Watoto wanabaki hawana wazazi. Kwa hiyo tutakwenda kuomba pia kwa ajili ya wazazi. Kumbuka tunaombea familia. Tutaomba kwa ajili ya wazazi ili wasiondoke kabla ya wakati, waweze kutimiza majukumu yao kwa watoto, wawasomeshe watoto wao, wawafikishe viwango vya ndoa zao, elimu waweze kupata elimu ambazo ni elimu za juu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoomba kwa ajili ya familia, uwe na mzigo na mzazi aliyezaa watoto hawa wanaohitaji malezi ya wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Sambamba na hilo, tutaombea pia watoto ambao tayari wazazi wamekwisha kuondoka duniani, watoto ambao wanahitaji, wanatamani waweze kuita mama. Kama mimi kwenye umri wangu natamani laiti mama angekuwepo, natamani laiti baba angekuwepo. Sasa je, si zaidi wale watoto ambao wanahitaji mapenzi ya baba na mama, wanahitaji hawa wazazi wawepo ili ingalau waweze kusema mahitaji yao ya shule, waweze kusema sikukuu ikifika, mama ninunulie gauni, baba ninunulie kiatu, lakini hawana wa kumwambia. Hebu tuwaombee Mungu ainue Kushi na Sheba kwa ajili ya hawa watoto. Tuwaombee Mungu ainue watu watakaosimama nao kwa ajili ya kuhakikisha watoto hawa wanafika kwenye hatima zao. Pia tutaomba kwa ajili ya uharibifu wa tabia kwa watoto wa kike ambao wanapata mimba za utotoni, wanapata mimba kabla ya wakati, watoto wako shule wanapata mimba. Hebu tuombe Mungu, Mungu atengeneze tabia za hawa watoto, Mungu awarekebishe na kuwaweka sawa, waseme hapana kwa dhambi. Tuwaombee neema ya Mungu.
Sasa wataishije kwa utauwa? Kwa lugha rahisi, wataishije kwa utakatifu kama hawajaokoka? Basi tuwaombee roho ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kazi nzito ya kufanya leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi hebu tusome maneno ya Mungu. Nitakwenda kutoa ufafanuzi kisha tutakwenda kuomba. Haleluya. Fungua neno la Mungu katika kitabu cha Yeremia sura ya 9. Yeremia sura ya 9 na ule mstari wa 17. Yeremia sura ya 9 mstari wa 17. Haleluya. Biblia inasema, Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao ili waje, mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waje. Haleluya. Maandiko yanaposema mkawaita wanawake waombolezao, wanawake waombaji ili waje, mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi. Mwanamke huwezi ukaitwa stadi kama hujajielewa. Huwezi ukaitwa stadi kama hujaitambua nafasi yako ya kuwa stadi. Stadi ya mwanamke inatokana na vile ambavyo siku ya leo umeweza kuitika kwamba Mungu, niko hapa, niko tayari kuomba, niko tayari kuitika. Bwana Yesu asifiwe. Niko tayari kusimama mahali palipobomoka. Nataka kuomba. Maandiko yanaendelea kusema, na wafanye haraka na kutuombolezea, ili machozi yetu yachuruzike macho yetu yachuruzike machozi na kope zetu zibubujike maji, maana sauti ya maombolezo imesikiwa toka Sayuni. Mstari wa 19 unaendelea kusema, jinsi tulivyotekwa, haleluya, tulivyofadhaika sana, kwa sababu tumeiacha nchi, kwa kuwa wameangusha makao yetu. Lakini lisikie neno la Bwana, enyi wanawake, na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake, mkawafundishe binti zenu kuomboleza, na kila mmoja jirani yake kulia. Mkawafundishe binti zenu kuomboleza. Ina maana hawa mabinti wanaopata mimba za utotoni tuwafundishe kuomboleza. Kama hawajamjua Kristo, tumpeleke Kristo kwao. Wanahitaji kufundishwa kuomboleza. Haleluya. Kwa maana mstari wa 21, kwa maana mauti imepanda madirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu, ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje na vijana katika njia kuu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoona maandiko, napenda nifafanue ili nikienda nitaenda tu kwa ajili ya kutoa mwongozo ili tuingie kwenye maombi. Tunapoona maandiko yanasema mauti imepandia madirishani, unajua mauti inaposemwa mauti ni mauti ya rohoni na mauti ya mwilini. Imepandia madirishani ipate kuharibu watoto wetu. Sasa hivi ukitaka kufuatilia, watoto wameharibikiwa kupita maelezo. Hali imekuwa ni mbaya, maisha ya watoto yamekuwa mabovu. Kumbuka tunakwenda kuombea kwa ajili ya familia, na tunapokwenda kuombea familia tutaomba kwa ajili ya wazazi ambao kwa nafasi fulani, kwa namna fulani, wao ni vyanzo vya kuharibika kwa watoto. Tumekuwa sababu ya watoto kuharibikiwa. Maisha ya watoto wetu yamekuwa ni maisha ambayo yako wazi kushambuliwa na adui. Yako hayana Kwa watoto. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Zaburi sura ya 11 mstari ule wa 3, Biblia inasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Na tunaposoma mistari ya kuharibikiwa kwa msingi, tunaongelea kwa habari ya vizazi vyetu, tunaongea kwa habari ya mababu zetu. Haleluya. Kichwa cha somo langu nimekipa kushughulikia misingi iliyoharibika katika familia zetu. Kushughulikia misingi iliyoharibika katika familia zetu. Tumekuja kuomba, tumekuja kumwambia Mungu kwamba tumeharibikiwa. Tumekuja kumwambia Mungu mambo yetu hayako sawa. Tumekuja kumwambia Mungu tunalia mbele zako kwa kuwa tumegundua kwamba kuna mahali pamebomoka lakini hatujasimama. Tumekuja kulia mbele za Mungu. Tunapoongelea kwa habari ya familia, ninaposema kwa habari ya familia, ninamaanisha baba, mama na watoto. Baba, mama, watoto, babu, bibi, familia hizi. Haleluya. Na tunaona kabisa Biblia imeweza kuainisha pale katika kitabu cha Zaburi, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama ndoa ikiyumba, watoto watafanya nini? Kama maisha ya mababu zetu yaliharibikiwa, vizazi vyetu vinafanya nini? Hali ikoje? Kama familia zimeharibikiwa, taifa litafanya nini? Maana huwezi ukaongelea taifa bila kuongelea familia. Familia ndiyo inayojenga taifa. Ni lazima tufike mahali pa kujitambua na kujua kabisa kwamba sisi tunawajibika kusimama mahali palipobomoka. Tunawajibika kusimama mahali palipoharibika. Kama kuna mahali pamebomoka, unapoongelea kubomoka kwa mahali, ina maana palijengwa.
Amen.
Amina.
Amen.
Kama mahali palijengwa, ina maana pana misingi.
Ndio.
Unapoongelea msingi, msingi unaweza usiuone. Jengo hili kubwa huwezi wakati fulani ukauona msingi. Upande huu ukitaka kujua msingi umeenda vipi chini, waulizwa mafundi na msimamizi wa ujenzi. Jengo hili wakati linajengwa, Bishop na urefu wake alikuwa anatumbukia na anazama kabisa, haonekani. Unaweza ukaona uimara wa jengo. Sasa msingi wowote usipowekwa sawa, tunaanza kuona nyufa kwenye jengo. Unapoona kwenye ukuta kuna ufa, ujue tatizo limeanzia kwenye msingi.
Amen.
Ukiona kwenye ukuta kuna tatizo, kwenye familia kuna shida, ujue kwenye misingi ya mababu zako hakuko sawa.
Amina.
Ni lazima tufike mahali pa kuweza kushughulika na misingi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umetoka kwenye ukoo wa namna gani? Umetoka kwenye kizazi cha namna gani? Haleluya. Mtoto akiharibikiwa, usishughulike na mtoto, shughulika na vizazi vyake. Na kumbuka ya kwamba maandiko yanasema katika Mithali sura ya 10 na ule mstari wa kwanza, mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, Sijajua unakotoka, lakini mimi nimepita kwenye ushuhuda halisi. Haleluya, haleluya, haleluya. Mtoto wangu alipopata shida shule, alikuwa ameibuka na tabia ambazo hazieleweki. Kila wakati anaruka ukuta, anatoroka shule. Ikafika mahali amefukuzwa, kafukuzwa kabisa, anakaribia form 4 kufanya mtihani. Lakini hali nikijua ya kwamba tatizo sio mtoto wangu, tatizo ni kwenye kizazi changu. Kwenye kizazi changu kulikuwa hakuna mtu ambaye anaweza akasoma, amesoma sana, labda form 4 ndo amemaliza, amesoma sana. Kuna kakaangu alisoma, Mungu alimpa neema mpaka akapata neema ya kuwa meneja wa TANESCO. Haleluya. Aliposoma kufikia level hiyo, madhabahu zikasema wewe unaenda wapi? Haiwezekani. Akafa. Kile aliyejitahidi kusoma haikuwezekana. Lakini nilipogundua ya kwamba hiki kitu sio cha kawaida, lazima nishughulike na msingi, nikaenda kwenye misingi ya babu zangu, nikasema kama hakuna aliyesoma, basi nitaanza mimi kusoma. Nitasoma mpaka nihakikishe watoto wangu nao wamesoma. Nikasema haiwezekani.
Amen.
Haleluya. Kwenye familia yetu sio kwamba hatuna akili. Tuna akili, yani unakuta mtu mwingine una akili nzuri kabisa ya kukutosha, lakini hujavuka darasa la 7. Haujavuka form 4. Tatizo ni nini? Mbona akili ya vitu vingine unazo? Unaweza ukachambua mambo mengine. Una akili ya kukutosha. Tatizo ni nini lililokufanya usivuke hapo ulipo? Tatizo msingi.
Amen.
Msingi unaleta mateso kwa watu wengi. Na ndio maana leo tumesema lazima tumuombe Mungu, tushughulike na misingi ya familia zetu. Niliposema kwa kweli sikubali, lazima huu msingi mbovu uharibiwe. Mtoto wangu akawa amefukuzwa form 4. Nikaenda kubembeleza shuleni, akarudi shule kwa muujiza. Zimebaki siku 50 kumaliza form 4. Kwa neema ya Mungu akachomoka hapo. Akaendelea, bado changamoto zikawa zimeendelea. Alipofika form 5, form 6, Mungu akamsaidia. Na wakati naendelea kuomba, na mimi nikasema lazima nijikungute, lazima na mimi nichomoke nilipo. Hata kama niliishia la 7, nimeolewa, niko kwenye ndoa la 7, nikasema lazima nijikungute. Nikaanza kusoma sekondari. Nimesoma sekondari, nikafanya diploma, nimefanya degree, sasa naendelea na masters. Madhabahu zina uwezo wa kudondoka. Ninaposema hivi, ninasema kitu ambacho nimekipitia.
Amen.
Naelewa uchungu wa hizi madhabahu zinavyotesa watu. Namshukuru Mungu, mtoto wangu amepenya kwa kuwa nimeamua kuvunja na nimechomoka mimi kwanza. Mtoto wangu amevuka hiyo changamoto. Mwezi wa 6 atakuwa anamaliza degree yake ya pili, yani masters. Atakuwa anamaliza masters yake. Kwa hiyo lazima turudi kwenye misingi ya familia zetu.
Amen.
Msingi wa kwenu ukoje? Yamkini msingi wa kwenu unapiga kelele mabinti wazee nyumbani tu. Msingi wa kwenu ukoje? Yamkini Kwenye nafasi yetu na tumwambie Mungu, tumekuja kama wanawake, tunatamani tusimame kwenye ufa, mahali penye ufa. Ni kweli msingi hauko sawa, lakini mahali penye ufa ndipo ambapo tunataka tushughulike napo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwamba hatutakufa gizani. Mungu ametupa neema ya kuona na kujua.
Amen.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tunapoangalia maisha ya watoto wetu, lazima tuangalie na kufuatilia msingi wa chimbuko letu. Chimbuko letu likoje? Chimbuko la huyu mtoto wako likoje? Mtoto wako ameathiriwa na nini? Haleluya. Ni lazima tufike mahali pa kumwambia shetani shut up. Haleluya. Mwambie shetani shut up. Leo tunakwenda kulia mbele za Mungu. Leo tunakwenda kumwambia Mungu mambo yetu tuliyokuja nayo ni haya. Sasa tutaangalia ni vitu gani yamkini ambavyo, jambo la kwanza, vinasababisha kwenye familia yako watu wasiweze kuchomoka. Ni tatizo gani? Je, ni kutokuolewa? Ni kutokusoma? Ni kuzaa nyumbani? Haleluya. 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 Ni tatizo gani limeathiri familia yako? Tatizo gani ambalo liko kwenye msingi wa watoto wako? Haleluya. Mabinti zako wako kwenye hali gani? Unajua kuna mabinti wengine ambao hawawasikilizi, hawawasikii hata wazazi. Kuna wazazi wanalia. Unajua wazazi wanafika mahali mpaka kuna mzazi mmoja ananiambia laiti angekuweko baba yake. Huyu mwanamke mume wake alifariki. Sasa anafika kusema laiti angekuwepo baba yake. Kwani mtoto hawezi kumsikia mama peke yake? Kitu gani kinamfanya mtoto asimsikie mama? Huyu mtoto katika kufuatilia unakuta tabia zake zinafanana na shangazi zake. Yaani ni wale ambao ni waluwalu. Mtoto hajatulia nyumbani. Hauwezi ukawa na uhuru. Huyu mzazi hana uhuru na mtoto wake mwenyewe. Hata kumwambia mwanangu niwekee maji bafuni, mwanangu nataka kuoga, niwekee maji bafuni, mwanangu nifulie nguo. Huyu mzazi hana uhuru, wakati mtoto ni wa kwake mwenyewe. Tatizo ni nini? Madhabahu, msingi. Msingi wa watoto wako ukoje? Msingi wa kizazi chako ukoje? Wewe ni mtu wa namna gani? Umekwama wapi? Utasema mimi sijaolewa, kwa hiyo masuala ya mtoto si hayanihusu. Nataka nikwambie yanakuhusu. Hata kama haujaolewa, jitazame ukoo wako ni ukoo wa namna gani. Ukishajua, shughulika na hizo madhabahu, kwa sababu hata ukija kuzaa miaka 10 ijayo, hiyo nguvu itafuatilia watoto wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Je, familia yenu ni familia ya mitala? Wanawake wengi. Babu zako walioa wanawake wengi. Baba yako alioa wanawake wengi. Familia yako ni ya namna gani? Wewe Tunachoishia tu kwamba unajua mimi nimeokoka, kwa hiyo familia yangu iko salama, mume wangu ameokoka. Nataka nikwambie mume wako ni kweli hawezi kuoa wanawake wawili, lakini atakuwa na kimada tu, siku moja atafanya nacho mambo ya ajabu huko nje. Kwa nini? Kwa sababu ya roho za mitala. Haleluya! Roho za mitala zinasababisha watu waharibikiwe, haijalishi ni watu wa namna gani. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niseme hivi. Watu wengi yamkini tumeshaona hata kuna wachungaji wanatoka nje ya ndoa zao.
Ndio.
Tunaona kabisa mambo yanaendelea namna hiyo. Kwa nini usishughulike na madhabahu za kwenu za mitala? Madhabahu za mitala haziogopi uchungaji, haziogopi askofu, haziogopi nabii. Tunaweza tukawalaumu hawa manabii, sijui mitume, lakini laiti tungeweza kuwasaidia na kuwaonyesha tatizo liko wapi, wangekuwa salama. Haleluya, haleluya, haleluya. Familia yako ni ya namna gani? Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Familia yako ni ya namna gani?
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Thank you Jesus. Mungu ametoa mwaliko siku ya leo. Anataka tuombe wanawake. Anataka tulie wanawake. Anataka tulalame kwa ajili ya familia zetu. Kuna uharibifu umetokea katika familia zetu, kwenye makanisa, kwenye nchi. Haijalishi ni viongozi wa dini au ni viongozi wa serikali, familia zimeathirika.
Amen.
Kama familia zimeathirika, nchi yetu inaponaje? Watoto wetu wanaponaje? Tunakuwa na kizazi cha namna gani kesho kama leo kizazi chetu hakijakaa sawa? Unajua madhabahu hazina adabu, haziogopi kola ya kichungaji.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Haleluya. Ni mpaka tutakaposimama na kushughulikia madhabahu ambazo zinaathiri familia zetu, ndiyo kupona kwetu, ndiyo kupona kwa watoto wetu. Tunaombea familia zetu, lakini sijui ndugu yangu, unaombeaje mwenzangu? Unaombea kwenye maeneo yapi? Unaombea kwenye vipengele vipi? Lakini leo tunakwenda kumwomba Mungu, anaweza kufanya kitu fulani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huu ni mzigo wa kila mwanamke, kwa sababu kwanza kabisa ataathirika mwanamke. Mtoto akiharibikiwa, mwathirika wa kwanza ni mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Ni maandiko. Unajua nilikuwa na muhoji Mungu siku moja, wakati mtoto amenisumbua sana, nikawa na muhoji Mungu, nasema Mungu, nini hii? Ni kama Mungu hauko fair, unaonekana yani kama umetukandamiza wanawake. Anasema mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Nikasema God, this is not fair. Lakini Mungu akashughulika na maisha yangu, akashughulika na moyo wangu, akaniuliza swali, nani anabeba mtoto tumboni mwake miezi 9?
Mama.
Nikasema ni mama. Akasema nani anasikia uchungu wa kumtoa mtoto? Nikasema mama. Akaniambia mama ndiye mtu sahihi wa kuweza kuwa na mzigo na mtoto wake.
Hallelujah.
Wanaume wao mtoto akiharibikiwa anasema sijui nenda kwa mamako, sijui hebu ondoka, mimi usinijue, tusijuane.
Inasema inataka kuwakatilia mbali. Ukisoma tafsiri nyingine inasema inataka kuwaua, ile kuwakatilia mbali inasema inataka kuwaua watoto wetu. Kama dunia inataka kuwaua watoto wetu, tuko wapi wanawake wa Women Warriors? Tunafanya nini katika kuitika wito? Haleluya! Nasikia utumbo wangu unanichemka. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Ni lazima tufike mahali tuweze kuwa na uchungu na mzigo na watoto wetu, kwa sababu mzigo wako ulioubeba hakuna anayeweza kuubeba isipokuwa Yesu Kristo peke yake. Anasema nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Mzigo wa Yesu ni mwepesi. Hebu tumpelekee mizigo ya watoto wetu. Mzigo wa Yesu ni mwepesi, yuko tayari kutusaidia. Simama pale ulipo, twende mbele za Mungu. Najua familia yako yamkini haijakaa sawa, yamkini ndoa yako haiko sawa. Nani ajuae huyo mume wako au mke wako, mambo ambayo unayapitia kwenye ndoa yako yanatokana na misingi ya kwenye kizazi chake. Nani ajuae? Tushughulike na misingi, ndugu zangu. Tuende kwenye misingi ya babu zetu, misingi iliyoharibika. Tutafanya nini sisi wenye haki? Nchi yetu inapokwenda kombo, tutafanya nini? Haleluya! Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Tupo kwa ajili ya kulia, tulie kwa ajili ya ndoa zetu, tulie kwa ajili ya watoto wetu, tulie kwa ajili ya kanisa la Mungu, tulie kwa ajili ya nchi ya Tanzania, tulie kwa ajili ya viongozi wa nchi. Hali sio nzuri, ndoa zetu zinaparaganyika na adui anapata nafasi ya kupenya kwa watoto, kwa sababu anajua kabisa ndoa hii haina ulinzi, kuna ufa. Adui anapata mahali pa kuingia na kushambulia. Jesus. Jesus. Karamasekerebeshandaramasaya. Robo shandaramasekeribobo shendererererebe karabasaya. Nataka utafakari familia yako ni familia ya namna gani. Nataka utafakari ni magumu gani unayapitia, kisha ya tafsiri kutokea kwenye msingi. Ni mambo gani ambayo yanasumbua maisha yako? Yamkini unapitia kwenye ugumu kwenye ndoa yako. Ndoa yako hautamani kama uendelee hata kuwa nayo. Hautamani hata huyo mke au mume uliye naye uweze kuendelea naye. Lakini usifike mahali pa kukata tamaa na kuvunjika moyo kiasi hicho. Hebu tutembelee misingi ya maisha yetu. Tembelea kwenye msingi wa maisha yako kukoje. Kama haujaolewa au hujaoa bado, angalia ndoa ya wazazi wako ikoje. Angalia mahusiano ya wazazi wako yakoje. Roso robobo shende rebebe ribo seke rebebe riando. Ramande rebebe korobo shandara bakuria.
Rikoterebosakandarabaraba yandarabasaka rindararabaseke yanderebesaka handerekotararabo yandereketara mama handerekotararabo yanderebosakandarabaraba.
Kamterebebesenderiboshaya. Omba maombi ya rehema, omba maombi ya rehema. Mwambie Mungu, nimekukosea mimi na kizazi changu. Mwambie Mungu, nimekukosea mimi na watoto wangu.
Achilia rehema asubuhi ya leo Bwana, achilia rehema asubuhi ya leo Yehova, ya rehemu maisha yangu Bwana, rehemu Jehova maisha yangu, ninasi rehema zako Bwana, ninasi rehema zako Bwana.
Mwambie Mungu, nimekukosea mimi na nyumba yangu. Mwambie Mungu, nimekukosea mimi na ndoa yangu. Mwambie Mungu, nimekukosea mimi na nchi yangu. Omba rehema kwa ajili ya nchi yako.
Yanderebebesakandarabaraba rikorebeberiandarabaraba yandararabasayandere.
Omba rehema kwa ajili ya nchi yako na viongozi wa nchi yako. Omba rehema kwa viongozi wa dini.
Achilia rehema zako Bwana, achilia msamaha wako Bwana, achilia rehema zako Bwana.
Omba rehema. Omba rehema, omba rehema, omba rehema.
Nimekutenda dhambi wewe peke yako Bwana, nimeyafanya yasiyo sawa machoni pako Bwana, nimekukosea Mungu wangu, nisamehe kupitia mawazo ya moyo wangu, kupitia maneno ya kinywa changu, nimekukosea Bwana.
Makanderebebesaya nderebebesiandorobosaya. Reberiandorororoboshekeribasere. Raha ya rabosenderebebekurandorogotoria mamai.
Achilia rehema, achilia msamaha, achilia msamaha.
Mungu, nimekukosea, nimetenda dhambi, nimekengeuka kinyume na kweli yako Jehova Shama.
Rianda rabasakanda, ninaumimina moyo wangu mbele zako, ninamimina moyo wangu mbele zako Jehova.
Wewe ni kila kitu kwetu, wewe ni kila kitu, wokovu wa uso wangu.
Achilia rehema, ukumbukae rehema katikati ya hukumu, ukumbukae rehema katikati ya hukumu.
Ninaomba rehema Mungu wangu, naomba rehema zako Bwana, kuwa sababu ya uharibifu wa nyumba yangu.
Ni rehemu juu asubuhi ya leo Bwana, achilia rehema zako Bwana. Yanderebebesakarabaraba rikotereboshandarabarabasaya yenderekotarabarabariande yanda Yesu.
Naomba rehema zako Bwana kwenye maisha yangu, zilizojengwa kwenye ndoa yangu, ninazibomoa kwa jina la Yesu.
Kila roho za kushindwa kwenye maisha, kushindwa kielimu, ninabomoa kwa moto, ninaharibu kwa watoto wangu, ninaibomoa kwa watoto wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaharibu kwa moto.
Misingi ya babu zetu, misingi ya bibi zetu, ninaibomoa, ninaiharibu kwa jina la Yesu.
Makarabasaba,
Sema kwa jina la Yesu, ninakataa kila roho za uchungu kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu nakataa kila roho ya uchungu kwa jina la Yesu.
Ewe roho ya uchungu, achia maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ewe roho ya uchungu, achia maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Omba, omba, kataa roho ya uchungu.
Ninakataa roho ya uchungu, ninaikataa kwa moto, ninaiharibu kwa moto, ninakataa kwa moto.
Kuna watu wengi ambao watoto wao wanapowasumbua wanajenga uchungu kwenye maisha yao. Ndoa zinaposumbua wanajenga uchungu kwenye maisha yao. Kataa hiyo roho ya uchungu kwa jina la Yesu. Wewe roho ya uchungu, achilia maisha ya watu wao kwa jina la Yesu. Achilia maisha ya binti huyu, achia maisha ya mama huyu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninabomoa na kuharibu katika jina la Yesu.
Sikia
Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Haleluya. Tutakwenda kuomba ombi la mwisho. Sema kwa jina la Yesu, ninakataa roho ya malipizi kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, ninakataa roho ya malipizi,
Wewe roho ya malipizi ambaye unatumwa kutoka kwenye madhabahu za kifamilia, kwa kuwa nimekataa kufuata masharti yako, ninakataa roho za malipizi kwa jina la Yesu.
roho ya malipizi ambayo umetumwa kutoka kwenye madhabahu za kifamilia, nakataa, ninakataa roho za malipizi kwa jina la Yesu.
Kataa roho za malipizi
Ninakataa roho za malipizi katika jina la Yesu, kwa sababu nimekataa kufuata masharti yako.
kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakataa roho za malipizi. Wewe roho za malipizi, achilia maisha yangu, achilia hatima yangu, achilia watoto wangu.
Ninakukataa, ninakukataa kwa watoto wangu, nakukataa kwa mume wangu, nakukataa kwenye misingi ya maisha yangu, nakukataa roho ya malipizi, nakukataa roho ya malipizi, nakukataa roho ya malipizi, nakukataa katika jina la Yesu.
Roho za malipizi, achilia hatima yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakukataa kwa damu ya Yesu.
Ninakukataa, ninakukataa, ninakukataa katika jina la Yesu.
Roho ya malipizi, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu.
Ninakukataa, ninakukataa katika jina la Yesu.
Achia maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo.
Roho ya malipizi nakukataa kwa watoto wangu kwa jina la Yesu.
Sema, e Bwana, ninakuja mbele zako, naomba mkono wako uwe juu yangu kuanzia mimi mpaka kizazi cha nne, kwa jina la Yesu.
E Bwana, ninakuja mbele zako, naomba mkono wako uwe juu yangu kuanzia mimi mpaka kizazi cha nne, kwa jina la Yesu.
Haleluya. Oribasaka yangu. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya mkono wako. Asante kwa sababu Mungu unasikia maombi.